Karibu mpenzi mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa nafahamika kama Judith Mwamuye. Wasanifu ujenzi na wahandisi wa nyumba ambao wanajishughulisha na ujenzi wa majumba pasi na kuhitimu watachukuliwa hatua za kisheria. Haya ni kwa mujibu wa halmashauri ya ujenzi nchini, yaani National Construction Authority, ambayo imebaini kuwa kazi nyingi za ujenzi hufanywa kiholela na kupelekea baadhi ya majengo kuporomoka. Mwanahabari wetu Nelson Mzee anatuarifu zaidi.
Katika kongamano lililoandaliwa na halmashauri hiyo ili kuwapa mafunzo wakazi wa Mombasa kuhusiana na namna ya kusajili kampuni za ujenzi, halmashauri hiyo imesema kuwa hatari inayotokana na ujenzi duni ni kubwa. Meneja mkurugenzi wa halmashauri hiyo tawi la Nairobi, Mhandisi Crispus Ndinyo, amesema kuwa ipo haja ya wakazi wa Mombasa kuhamasishwa ili kuweza kutofautisha kati ya wasanifu ujenzi gushi na halali.
Katika NCA Act section 15 tu inasema hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kufanya kazi ya ujenzi katika Kenya kama hajasajiliwa na National Construction Authority. Sasa hilo ni jambo la muhimu kabisa, tuhakikishe kwamba wale kama hujasajiliwa unafanya biashara ya ujenzi unapigwa fine.
Ndinyo aidha amedokeza kuwa halmashauri hiyo inanuia kukagua na kutoa katika sajili ya orodha ya wasanifu ujenzi na wahandisi ambao hawana vyeti kamili ya kuendesha shughuli za ujenzi humu nchini.
Na yule mwanakandarasi ambaye anafanya kazi ambayo ni duni, tunamderegister, tunamtoa katika sajili ya contractors. Na kuna wale ambao tuna suspend, tunasema kwamba katika miaka 2 huwezi fanya kazi katika Kenya. Na kuna wale professionals ambao pia wamehitimu lakini wanafanya kazi duni, tunapeleka katika ile professional body zao, kama wale engineers, kama architects, kuna professional body zao ambazo tunachukulia hatua.
Mkurugenzi huyo vile vile ametaja kuwa kuporomoka kwa majengo mengi humu nchini katika siku za hivi karibuni kunasababisha pakubwa kwa kuwepo na idadi ndogo ya wasanifu ujenzi na wahandisi wa ujenzi.
Kwanza, wale mafundi hawajahitimu. La pili, hatuna wale professionals wa kutosha, wa architects, wa structural engineers wa kutosha. Hivi karibuni tumekuwa na ujenzi ambao ulileta shida hata kule Nairobi zimeanguka. Pia tumepata kwamba usimamizi umekuwa ni duni. Wengi ambao wamekandarasi wanafanya hizo kazi hawajasajiliwa.
Wakati huo huo, wakazi wa Changamwe wamehusishwa kuzingatia ufunguzi wa kampuni za ujenzi ili kukidhi utashi wa ujenzi wa nyumba katika sehemu hiyo.
Ni watu wa Changamwe waweze kujihimili ama kuweza kujizatiti katika mambo ya kuendesha maisha yao kwa kupitia hizi kazi ambazo ziko katika maeneo yetu ya Changamwe.
Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Nelson Mzee.
Baraza la maimamu na wahubiri nchini CIPK limetoa makataa ya siku 4 kwa Rais Uhuru Kenyatta kumwamrisha Inspector Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet na idara zote za usalama kufanya uchunguzi na kuwatia mbaroni wote waliohusika katika mauaji ya watu katika kaunti ya Mandera. Mwanahabari wetu na taarifa hiyo.
Ni aibu kwetu sisi Kenya, huku tunasherekea uhuru na watu huku wanauliwa pasipo na hatia yoyote.
Kulingana na katibu mkuu wa baraza hilo la CIPK, Sheikh Mohamed Khalfa, ameitaka idara ya usalama katika kaunti hiyo ya Mandera kutekeleza uchunguzi wa kina ili kutambua wahusika wa mauaji hayo ya watu baada ya miili takriban 25 kupatikana katika kaburi la halaiki.
Mauaji ambayo kwamba yametokea katika kaunti ya Garissa, mauaji ya halaiki, kaburi ambalo kwamba limeweza kupatikana maiti zaidi ya 25. Hawa ni Wakenya wanaolipa ushuru, ni Wakenya ambao kwamba tunaamini hawana hatia, hawakufikishwa katika vyombo vya mahakama kuelezwa kwamba ni wahalifu wa kosa lolote lile.
Kisa hicho cha kupatikana kwa kaburi hilo la halaiki katika kaunti hiyo ya Mandera kimezua hisia kali miongoni mwa viongozi, huku seneta wa kaunti hiyo Kerobilo kutishia kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya jinai ya ICC.
Mheshimiwa Rais, familia za watu hawa wameripoti kupotea kwa wapendwa wao, na sasa jambo tunalokuomba wewe umwamrishe Inspector General kufikia Disemba 12 Jamhuri Day, ambapo kesho kutwa tutakuwa tunaazimisha siku ya 52 ya miaka sisi kupata uhuru, na huku Wakenya wanakufa, wanauliwa bila ya kujulikana mwenye kuwaua.
Kwa muda, familia za waliopoteza maisha yao walipiga ripoti katika vituo vya polisi katika hali ya kuwasaka wapendwa wao bila mafanikio. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Marion Mbitha.
Madereva wa magari ya uchukuzi wa umma pamoja na wale wanaomiliki magari ya kibinafsi wametakiwa kuwa makini wanapoendesha magari na kutii sheria za barabara msimu huu ambapo idadi kubwa ya watu wanasafiri kwenda sehemu tofauti humu nchini. Mkurugenzi kutoka Halmashauri ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama ambaye anashughulikia masuala ya ukaguzi wa magari, Mhandisi Gerald Wangai, amesema halmashauri hiyo imeweka vifaa maalum barabarani vyenye uwezo wa kutambua kasi anayotumia dereva kuendesha gari. Vilevile Wangai ameongeza kuwa kulingana na utafiti wa halmashauri hiyo, barabara Mombasa Malindi na ile ya Mombasa Nairobi ndio barabara ambazo ajali zimekithiri.
Tutajaribu kuweka zile speed gun mingi kwa barabara kwa wakati hii. Kama wewe unaamua ati unataka kwenda speed, jua pengine hiyo speed yako ati ufike maharaka utacheleweshwa, kwa sababu tukishika wewe ni lazima utaenda kotini ulipe fine, alafu uendelee na safari yako.
Kwingineko, sanaa imetajwa kama mbinu mwafaka ya kuleta utangamano na kudumisha amani kati ya wananchi, kwani huleta pamoja jamii kutoka tabaka mbalimbali ili kufikia lengo moja. Katika mkutano ulioleta pamoja maafisa kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la Huria, wale kutoka Tume ya Uwiano na Utangamano na wasanii kutoka kaunti ya Mombasa, swala la kuepukana na itikadi kali lilipewa kipaumbele. Mwanahabari wetu Mwarab Mjasir na taarifa kamili.
This time round, the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Matamshi ya chuki yanayoendelea kutolewa na baadhi ya viongozi humu nchini yanaonekana kuzua hofu, huku matamshi hayo yakisemekana huenda yakachochea vita na uhasama. Walengwa wakuu katika matamshi haya huwa vijana ambao wengi wao hutajwa kukosa njia za kujikimu kimaisha. Mkutano huo umetajwa kuwa muhimu kwani utawawezesha vikundi vya sanaa vilivyofika kutumia talanta zao kueneza ujumbe wa amani na utangamano popote pale wanapoendeleza shughuli zao.
Wanajaribu kuitumia mambo ya sanaa, ukumbi na utamaduni kueneza amani, maridhiano na kupigana na itikadi kali katika jamii letu ni mambo muhimu sana. Kwa sababu hiyo hatujaitumia sana, hatuko tumeweka maanani sana vipi tutatumia sanaa na ukumbi na utamaduni kueneza amani.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Huria, Yusuf Lule, amesema viongozi wanafaa kuonyesha mfano mwema kwa kuzingatia matamshi yao wanaposimama na kuhutubia watu.
Tumekuwa na utterances ama kauli ambazo si za kuridhisha kutoka kwa wanasiasa na watu tofauti tofauti kuhusiana na masala mbalimbali, na kauli zile ama maongezi yale yamekuwa ni ya uchochezi.
Lule ameongeza kwamba vijana wanahitaji elimu ifaayo ili kukabiliana na tamaa ya wao kujiunga na makundi ya kihalifu na vile vile kuwa na itikadi kali.
Tusingojee mpaka wakati wa kupiga kura, maanake imekuwa ni kama desturi, kila wakati sisi kama nchi tukienda katika elections tunakuwa na ghasia tofauti tofauti. So tumeamua kwamba kushirikiana na washikadau tofauti tuanze hii process ya kujenga amani kuanzia leo, kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kwa ile hali ambayo inafaa.
Mwenyekiti wa shirika hilo Profesa Halimu Shauri amesema kuna haja ya Wakenya kuwa waangalifu zaidi, la sivyo nchi hii huenda ikashuhudia jinamizi la vurugu kama ilivyoshuhudiwa mwaka wa 2007 na 2008.
Tuko mbele, tuko sawa na tumejikakamua kuweza kuchangia ili kuweza kuona kwamba Kenya itabadilika. Tunaamini kwamba Kenya haijapoa kutoka ile migogoro iliyopita ya uchaguzi uliopita. Kenya haijapoa kabisa. Hata zile kesi mnazojua ziko bado kule Hague, bado hazijaamuliwa na Kenya bado inachemka.
Mkutano huu wa siku mbili unalenga kuelimisha vikundi 12 vya sanaa kuhusu masuala ya amani, uwiano na utangamano kabla ya mashindano ya sanaa yaliyoratibiwa kufanyika Januari mwakani. Mwarabu Mjasiri, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na tukielekea Nairobi, Wizara ya Elimu kupitia waziri wake Daktari Fred Matiang'i imedokeza kuendeleza mazungumzo ya kutaka kuleta pamoja bodi 17 za kukagua elimu ya juu na kuifanya kuwa moja. Akizungumza katika mkutano na wenyeviti wa baraza simamizi wa vyuo vikuu vya umma sawia na manaibu chansela wa vyuo vikuu vya umma katika makao makuu ya Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu jijini Nairobi, Matiang'i amesema kuwa ukaguzi huo unaotekelezwa na bodi tofauti unahitalifiana na sheria ya vyuo vikuu, jambo ambalo limezua mtafaruku hasa katika masomo ya uhandisi na shahada za sheria. Wanafunzi na wazazi waliochukua masomo ya uhandisi na sheria walighadhabika baada ya bodi ya kitaifa ya kusajili wahandisi na baraza la elimu ya wanasheria kukataa kuwatambua. Waziri huyo ameongeza kuwa mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya aliyekuwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi yatazingatiwa ili kuleta umoja katika usimamizi wa idara mipango ya vyuo vikuu nchini.
Already the Commission for University Education and the Ministry of Education are seized of this matter. We worked on looking at the statutes that establish these 17 bodies to amend them and harmonize them to ensure that we have a very coherent process of accrediting courses so that we don't have any hitches.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa zetu za Mwambao. Kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku usiokuwa na bugdha, naitwa Khadija Munyi, mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Mwamuye.